Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Naweza kusema tamaa mbaya. Kama sio tamaa, leo hii nisingepitia majuto ambayo nilipitia. Ni majuto ambayo naweza kusema yalikuwa ya kujitakia. Maana hata wakati akili yangu imeamua kuchukua maamuzi ya kuyasema haya, nilijiuliza mara mbili mbili nini kitatokea. Ninaposema ni tamaa, hapa nazungumzia tamaa ya kuwa na maisha mazuri. Maisha ya kujidai na kuwakoga wengine ambayo watakuwa hawana kile ambacho mimi nitakuwa nimejaliwa. Lakini pia kuwaringishia wale ambao wakati sina kitu walinitia vinywani mwao kwa masimango na kunicheka. Lakini kumbe mtu unatakiwa utafute kwa ajili ya maisha yako na wala sio kuwakoga wengine, anasema Matias. Anaendelea kusimulia kuwa ilikuwa mwaka 2020 nikiwa nimeshasota sana kutafuta maisha. Katika kutafuta pesa ili niishi maisha mazuri, ndipo nilipokutana na mtu mmoja aliyeniingiza kwenye njia nyingine ya namna ya kutafuta pesa. Lakini naweza kusema kisa kilianzia kwa kaka yangu, mtoto wa mama mkubwa, anaitwa James. Kaka James yeye kwa wakati ule alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini. Alikuwa akinunua kwenye migodi ya mikoani kule na kuja kuuza kwa wazungu hapa Dar es Salaam. Alikuwa na pesa nyingi sana. Wakati huo mimi maisha yangu yalikuwa ya shida. Naweza nikatumia neno ambalo nitaeleweka vizuri, maisha yangu yalikuwa ya dhiki. Wakati ule nilikuwa sina kazi wala tumaini la kupata chochote kutoka kwenye chanzo chochote zaidi ya kuombaomba kwa ndugu, jamaa na marafiki zangu. Katika kipindi hicho nadiriki kusema ndio niligundua kwamba kumbe ni afadhali umuombe pesa mtubaki kuliko nduguyo. Nadiriki kusema hivi kwa sababu ndugu zangu niliokuwa na waomba pesa ndio waliokuwa wakinitangaza kwamba mimi nimeishiwa. Yani mimi sina hali, sijiwezi. Niko hoi, afadhali nirudi kijijini ambako hata wao wanajua hakuna maisha. Na pia kijijini nimfuate nani wakati baba yuko hapa hapa mjini? Basi siku moja kaka James alinitafuta. Nilipata salamu kwa mtu kwamba kaka James ananitafuta. Utafutaji wake pia niliuona ni miongoni mwa udhalilishaji kwa sababu namba yangu ya simu anayo. Kwa nini asinipigie kama kweli alikuwa na shida na mimi? Baada ya salamu hizo mimi niliamua kumtafuta. Nilikwenda nyumbani kwake Oysterbay. Nilimkuta na familia yake. Lakini aliwaondoa wote sebleni ili yaongee na mimi. Baada ya maongezi machache kaka James akasema, "Bwana mdogo, mimi nimekutafuta kwa sababu moja kubwa. Na yajua maisha yako yalivyokuwa hayana uhakika wa chochote. Kwa sababu huna kazi wala kibarua, uongo." Aliniambia kwa mtiririko wa maneno hayo. Nilimwambia, kaka, huna hata haja ya kuniulizia uongo au ukweli, kwa sababu wewe ni shahidi mkubwa wa maisha yangu. Mara ngapi huwa nakupigia simu kukuomba pesa ya kula licha ya kwamba sijaoa. Kaka James aliposikia maneno yangu haya akaniambia, nimekuita hapa kukwambia kuwa tatizo lako wewe ni moja. Ungekuwa umesomea mambo ya fedha ningekuweka mahali uwe muhasibu. Au ungekuwa unajua udereva ningekupa gari moja uendeshe. Lakini sasa mdogo wangu wewe huna taaluma yoyote kichwani, hilo ni tatizo lako kubwa. Maneno hayo ya kaka James yalishangaza sana. Yalinishangaza kupita kushangaa kwenyewe kunavyokuwa. Nikamuuliza, hilo ndilo ulilokuwa ukinitafutia kaka James?
Akasema ni hilo ndio, au wewe una lingine kwa upande wako? Nakumbuka nilimwangalia kwa muda wa kama nusu dakika hivi bila kumjibu kitu chochote. Kutoka moyoni mwangu nilisema lazima kuna kitu kimesimama au kinataka kujitokeza kati yangu na kaka James. Kwa sababu maneno yake hakuna hata sehemu moja yaliyoonyesha kutaka kunisaidia zaidi ya kunisimanga na kunikejeli. Kama aliona kuna fursa ya uhasibu mahali au ana nafasi ya udereva kwenye moja ya magari yake matano, kwa nini asiniite kunipa njia ya kupita badala ya kuniambia tatizo langu ni kukosa taaluma? Nilimwambia kaka James, wewe kufanikiwa kwako isiwe sababu ya kukejeli ambao hawajafanikiwa. Au ungeenda kwenye hoja yako ya msingi kwamba umechoka kuombwa pesa ya kula na mimi. Madini unayouza una taaluma nayo. Nakumbuka kaka James kwa kusikia maneno yangu haya kutoka kwenye kinywa changu, alichanganyikiwa sana. Nilimuona wazi kabisa uso wake umesawazika. Alikunja ndita na kuhema kwa nguvu, akaniambia, naona sasa umekuwa hodari wa majibu bwana mdogo. Unaota mapembe sio? Umesahau mimi ni nani kwako? Nilisimama nikaondoka zangu nikiwa na hasira iliyopitiliza kiwango cha uvumilivu. Huku na yeye akinisemesha lakini sikugeuka. Nakiri kwamba kama sio kuamua kuondoka lingetokea baya zaidi. Basi nilipanda daladala moja kwa moja hadi nyumbani kwa baba yangu mzazi, ambaye James anamwita baba mdogo. Nikamweleza baba yaliyotokea kwa kaka James tangu kunitumia ujumbe kwa watu kwamba ananitafuta mpaka iliyojiri nilipokwenda nyumbani kwake kumsikiliza. Baba akaniambia, mwanangu Matias, wewe pambana kutafuta pesa kwa njia halali, mtegemee Mungu tu. Utapata hasa hasa kama utafanya kazi kwa bidii na maarifa. Ukiwa mvivu ni kosa kubwa, ukisahau wajibu wako pia ni kosa kubwa. Utajiri wa kaka yako James anahusishwa na imani za kishirikina, ndiyo maana unamfanya we vile. Watu wanamsema sana, yule anaishi kwa masharti makubwa. We huoni ukifika kwenye lile jumba lake ndani kuna tisha? Watu wanasema kuna chumba kimoja wanaishi ndugu zake aliowachukua misukule. Nilishtuka sana kusikia maelezo ya baba ambayo mimi sijawahi kusikia popote pale wala kupata fununu. Nilijiuliza, ina maana kaka James ni mchawi? Maana mshirikina ni mchawi tu. Kumbe ndiyo maana ni tajiri sana. Na kuhusu kauli ya baba ya kusema kwamba we huoni ukifika nyumbani kwake ndani nyumba inatisha, ni kweli kabisa. Nilishawahi kwenda nyumbani kwake nje nikamkuta mama wa kazi tu. Maana yeye huwa haajiri dada wa kazi, ni mama. Nilikuta kumepoa sana na kunatisha. Hata yule mama nilipomuuliza mbona kunatisha, alisema hata yeye akibaki peke yake huwa anaogopa, ndiyo maana huwa anakaa nje. Nilimuuliza baba, kwani kuna ndugu ambao kaka James aliwaua kwa ushirikina? Akasema yule kaka yake aliyekufa mwaka ule wewe unamaliza sekondari, wanasema ni yeye. Bibi yako wanasema ni yeye. Mwaka jana baba yako mkubwa pia wanasema ni yeye. Mwezi uliopita yule kijana wake pia kuna tetesi kuwa ni yeye. Watu wanasema hao wote amewafungia kwenye hicho chumba pale nyumbani kwake. Kazi yao ni kuziita pesa tu mchana kutwa. Wanaziita kwa mikono tangu kuna kucha hadi jua linazama. Najua baba alijipa ujasiri wa kuniambia siri hiyo kwa sababu yeye ni baba mdogo kwa kumuoa mama mdogo wa James ambaye ni mdogo mama yake mzazi. Angekuwa mtoto wa kaka yake yeye asingethubutu kunipa siri au fununu ile. Basi nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anaitwa Moses au Moze. Ndivyo tulivyozoea kumuita.
Nilikuwa namsimulia kuhusu mazungumzo yangu na kaka James, jinsi maneno aliyoniambia. Moze alikuwa na ndugu yake anaitwa Juli. Juli naye akaongea kama alivyoongea baba. Aliniambia, Matias, wewe rafiki mkubwa wa Moze, nataka kukupa neno moja muhimu. Pambana kutafuta pesa, hizo dharau zitaisha. Yule ndugu wa Moze akaendelea kuniambia, kutafuta pesa siku hizi lazima upite njia ya mkato Matiasi. Kuna mahali kuna mganga mmoja anatoa utajiri kwa watu. Kama una pesa ya kukufikisha huko, nitamuuliza mtu aliyewahi kwenda ili yanipe maelekezo ya kufika. Moze alikaa kimya wakati napewa ushauri huo, kwa sababu yeye ni mlokole tangu shuleni sekondari aliokoka. Lakini hata bila kuokoka Moze amekaa kiucha Mungu. Hata ukikaa naye mkaongea, neema ya Mungu ilikuwa juu yake tangu kuzaliwa. Nilimuuliza Juli, huyo mganga anapatikana wapi? Akasema Makete ya Njombe. Mimi nilivutiwa na maelezo ya Juli. Nilishaamua kutafuta utajiri ili niepuke kukejeliwa kama alivyonikejeli kaka James. Na si yeye tu. Ndugu zangu wengi walikuwa wakinisengenya kwa sababu ya kuwaomba pesa. Wapo ndugu walipokuwa wakiona simu zangu waliziangalia tu bila kupokea. Walijihakikishia kwamba kila siku simu yangu inaambatana na maombi ya pesa. Ni jambo lililokuwa likiniuma sana moyoni. Lakini ningefanyaje? Sikuwa na jinsi. Ni nyakati ambazo nilijua njaa ni mbaya sana sana katika kuharibu heshima ya binadamu. Wakati mwingine niliona kuna nafuu kumwomba pesa rafiki au jamaa kuliko ndugu. Basi ndugu wa Moze yule Juli akasema au watanipa namba ya mtu ambaye anaweza kunipa ramani ya kufika huko Makete Njombe. Nakumbuka alinipa pale pale tulipokuwa tumekaa, japokuwa Moze alileta ushindani mkubwa akidai kuwa Mungu tu ndiye anayeweza kumpa mtu utajiri halali endapo tu ataombwa kwa imani ya kweli na katika usafi wa moyo. Hata hivyo, siku iliyofuata mimi nilimpigia simu yule mtu niliyepewa namba yake na ndugu yake Moze. Nikajitambulisha kwake, bahati naye akasema alishaambiwa kuhusu mimi na shida yangu. Yule mtu alijitambulisha kwangu kwamba anaitwa Mzee Meki. Alisema siku nitakayokuwa tayari kwenda Makete atanielekeza namna ya kufika. Nilimwambia napambana kutafuta nauli. Basi nilijichanga-changa kwa siku kama 4 hivi nikapata nauli. Nilimpigia simu Mzee Meki na kumwambia nataka niondoke siku inayofuata. Akanipa maelekezo ya kushiba kabisa ambayo yangenifikisha hadi kwenye nyumba ya mganga huyo. Nakumbuka nilitumia saa kama 24 kutoka Dar es Salaam hadi kufika Makete kwenye kijiji cha mganga. Niliposhuka niliwauliza watoto fulani kwa mganga anaitwa Kumbo Kumbo, wakanionyesha nyumbani kwake. Kumbo Kumbo hakuwa mtu mzima sana, ila alijiachia. Alionekana ni mtu mzima lakini yupo rafu, yani hajijali. Alikuwa na midevu mingi, nywele ndefu zisizochanwa kwa kitambo na nguo chafu chafu, hadi nikajiuliza huyu ndiye ataweza kunisaidia kunipa utajiri kweli, wakati yeye mwenyewe alionyesha anatakiwa kusaidiwa apate pesa. Alishughulika na watu wengine, mimi nikawa wa mwisho. Hapo ni baada ya kumsubiri kwa nusu siku nzima. Alipokaa na kuongea na mimi, nilimuuliza ni kwa nini asiwe na simu ya mkononi. Akasema, mganga anakuwaje na simu? Huyo sio mganga. Au mganga anamiliki gari? Huyo sio mganga. Mganga anavaa suti, huyo sio mganga. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Akaniuliza shida yangu, nikajieleza kwa ufupi.
Akaniuliza ni kwa nini natafuta utajiri. Nikamwambia maisha yangu yalivyo na jinsi wenye pesa zao wakiwemo ndugu wanavyoninyanyapaa. Akasema mara nyingi utajiri unaotoka kwa sisi waganga wa kienyeji wa kweli umetawaliwa na masharti mengi. Utayaweza? Nitayaweza kabisa, nilimjibu pasi kuwa na shaka. Mawazo yangu yote yalikuwa yakiwaza pesa. Akili yangu muda wote niliwaza utajiri. Nawezaje kuwa tajiri ili siku moja walionidharau wanisalimie kwa heshima? Aliniuliza majina ya mama, baba na ndugu niliozaliwa nao tumbo moja. Nikamtajia. Akaniuliza majina ya shangazi yangu na mjomba wangu, nikamtajia. Alinionyesha ubao uliokuwa mahali pale pale sebleni. Ulikuwa unao wenye ukubwa wa mkeka ukiwa na umbo la mstatili. Upande mmoja kulikuwa na sinia tupu. Katikati kulikuwa na ndoo ya chuma. Akaniambia, lile ni gari, kile katikati ni kiti, akimaanisha ndoo, mbele ni usukani, yani ile sinia. Kakae kwenye kiti ushike usukani na kuanza kuendesha, aliniambia. Nilimjibu kuwa mimi siwezi kuendesha gari. Akasema, we kakae utajua tu. Halafu nisikilize kwa makini. Wakati unaendesha gari utapita kwenye barabara ya lami. Chochote utakachokiona mbele yako kigonge. Usikikwepe, ukikikwepa utaingia mtaroni au porini. Basi nilianza kutetemeka na kuogopa, niliwaza itakuwaje? Nini kitakatisha mbele yangu? Nilijiambia kuwa kwa vyovyote vile kitakachokatisha mbele ni mnyama au mdudu. Nenda kakae, uanze kuendesha, aliniambia kwa sauti yenye amri. Nilisimama nikaenda kukaa kwenye ndoo. Akaniambia nishike usukani ambao ni ile sinia, kufumba na kufumbua nikajikuta niko barabara yenye lami naendesha. Gari lile la ajabu lilikuwa likijiongeza kasi lenyewe. Kazi yangu mimi ilikuwa kunyoosha usukani tu. Ghafla mbele yangu nilimwona mama anakatiza barabarani kutoka upande wa kulia kwenda wa kushoto. Nilihamaki kumwona mama tena porini, maana barabara yenyewe ilikuwa inapita porini. Nilimkwepa mama ili nisimgonge huku nikisema, "Mama pisha, pisha nitakugonga mama." Nikaingia porini na kugonga mti moja mrefu. Ndipo nikakumbuka maneno ya mganga kuwa chochote nitakachokiona mbele yangu kikikatisha barabara nisikikwepe. Yaani nikigonge tu. Nikiwa na waza hayo nikajikuta niko pale pale kwa mganga tukiangaliana. Ubao ulikuwa pale pale ulipokuwa awali. Ndoo na sinia vikiwa vile vile. Bwana mdogo, unashindwa sharti dogo kama hili? Utaweza kufuata sharti kubwa wewe? Kwa sababu kutii sharti lolote kwa misingi ya kupata utajiri ndio pesa zinavyoweza kuwa nyingi, aliniambia mganga huyo. Lakini mzee wangu, tatizo mimi sikuwa na kitu chochote kikivuka zaidi ya mama yangu mzazi, nilimjibu kwa ujasiri mkubwa. Mama yako ndiyo kitu chochote chenyewe. Pale ungeweza kumwona baba, kaka, dada, shangazi, hata mimi nikajua atakayekatisha ni mama yako, ila lazima awe nduguyo wa damu. Basi nilimuomba msamaha, akaniambia nitoke nje nikasubiri ili aongee na mizimu yake, halafu ataniita anipe maelekezo mengine. Lakini tambua kuwa mzimu unaweza kukataa kukupa sharti jingine, aliniambia wakati natoka nje. Nakumbuka nilikaa mahali kwa saa 3 nikisubiri kuitwa, na mganga hakuwa na mteja yoyote. Kuna wakati nilimuuliza mtoto wake baba anafanya nini, akasema amekwenda kulala. Nilishangaa sana. Nikajiuliza moyoni, anakwendaje kulala wakati anajua kuna mteja hajamalizana naye? Basi baada ya nusu saa mganga kumbukumbu aliniita nikaingia. Akasema, Una bahati, mizimu imesema nikusaidie. Niliamini kwenda kwake kulala ndiyo alikuwa anawasiliana na mizimu. Akaniambia sasa sharti la pili. Utaondoka hapa kurudi mjini kwako huku Dar es Salaam. Nitakupa dawa ambayo utaiweka chini ya kitanda. Halafu tafuta fimbo anazotumia mtu kipofu kutembelea. Si unajua vipofu huwa wanashika fimbo mbili wakati wakitembea? Nilimwambia ndiyo, akasema nifanye hivyo. Lakini akanionya kuwa sitakiwi kwenda dukani kununua zile fimbo mpya. Lazima ziwe zimetumika tayari. Nilijiuliza nawezaje kupata zile fimbo wakati nazitumia mtu asiyeona. Mganga, hizo fimbo nitazipataje wakati ziko mikononi mwa mtu anayetembea? Nilimuuliza swali. Mganga kaniambia, unaniuliza mimi utazipataje? Wewe umekuja huku kutafuta utajiri au kutalii wewe? Ilibidi nikubali, akasema. Sasa utakapozipata hizo fimbo nazo utazitia chini ya kitanda. Huko chini ya kitanda ndiyo kutakuwa makazi ya mafuta na fimbo. Fanya biashara yoyote hata ya mtaji 10,000, utaona utakavyotajirika, utakuwa tajiri mkubwa sana. Na siku ukitaka kuajiri mtu katika biashara zako ambazo zitakuwa kubwa sana, lazima awe mwanaume halafu hana mke. Wewe ndio utamuolea, utamlipia mahari na kumfanyia sherehe. Lakini mtoto wa kwanza atakayezaliwa atakuwa sadaka ya mizimu yangu. Huo ndio utakuwa utaratibu wangu mimi na mizimu. Naomba uizingatie sana tena sana. Ukifanya uzembe hapa unaweza kugharimu utajiri wako. Kingine, hutakiwi kwenda kwenye kumbi za starehe kula raha. Iwe peke yako au na marafiki zako, hutakiwi. Usijaribu kabisa. Ukikiuka utajiri wako utapukutika wote. Utarudi kuwa kama ulivyo leo. Kingine, nitakuwa chawa, hizo nywele zako ndefu usinyoe. Lakini zitakuwa na chawa wengi. Hawa chawa ndio watakuwa walinzi wa pesa zako. Kwa hiyo kama utaona aibu kuwa na chawa, utakuwa unavaa kofia. Nilijikuta nikisema du, hatari. Akasema hatari lakini salama. Mganga aliniambia amemaliza, naweza kuondoka nikitaka. Nikamuuliza shilingi ngapi jumla ya kazi yote. Akaniambia, unakiona kile chungu chenye rangi ya damu ya mzee? Katie shilingi 200 kamili. Nilishangaa sana. Shilingi 200? Yaani nilitoka Dar es Salaam kwa shilingi 40,000 hadi pale, alafu gharama ya kazi shilingi 200. Ndiyo maana mganga mwenyewe hana maendeleo. Basi mtu wa kwanza kumtafuta baada ya kufika Dar es Salaam ni Juli nduguye Moze. Nilimsimulia kuhusu yaliyojiri kule Makete. Akaniambia, una bahati wewe. Ungemgonga tu mama yako ungepata taarifa amekufa ghafla wakati wewe ukiwa kule kule. Juli akaniambia mzee Beka niliyempigia simu ni tajiri mkubwa sana kwa sasa. Ana magorofa, nyumba za kawaida, ana magari matatu anayotembelea. Ana masemitrela yanayopeleka mizigo nje ya nchi. Yeye alimgonga baba yake mzazi. Na kabla hajarudi alipigiwa simu kujulishwa kifo cha baba yake wakati alimwacha mzima wa afya. Mjadala wetu ukawa ni je, fimbo anazotumia mtu asiyeona nitazipataje? Juli akanishauri, hapo Matiasi huna jinsi, lazima utafute kipofu umpore fimbo. Vinginevyo safari yako ya kule Makete itakuwa kazi bure tu. Unachosema ni kweli kabisa Juli, lakini unajua ni ukatili wa kiwango cha juu sana eh? Unampora mtu ambaye unajua haoni. Atatembeaje sasa? Nilimjibu Juli akacheka na kusema, haya basi endelea kuteseka. Endelea kukejeliwa na kaka yako.
Maana huna namna ya kuacha kumwomba pesa. Basi nikiwa chumbani kwangu, niliwaza sana kuhusu jaribio la kuzipata fimbo za kipofu. Nilikumbuka kuwa huwa nawaona maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Pia huwa nawaona kwenye vituo vya daladala wakisubiri huruma ya kupanda. Mwisho nilichukua uamuzi mgumu kwamba kesho yake nikawatafute. Nitakapomwona mmoja nimpore fimbo na kukimbia. Na baada ya kuwaza hayo niliwaza biashara nitakayoifanya kwa mtaji mdogo. Nilisema nitauza matunda Kariakoo. Nakumbuka siku hiyo sasa nilikuwa Ubungo Riverside nataka kupanda daladala kwenda Mbagala. Ghafla nikamwona asiyeona akiwa nje ya daladala anataka kupanda. Nikasema nimsaidie kupanda nikiwa najifanya nimembebea fimbo. Halafu tukishaingia ndani ya daladala mimi nitashuka na zile fimbo na kutokomea nazo mbali. Niliona ni plani nzuri kabisa, ni plani ambayo itakuwa ya chini kwa chini. Kweli nilimwambia yule mtu asiyeona anipe fimbo nimsaidie kuingia ndani ya usafiri, akanipa. Tulipofika ndani ya daladala nilimkalisha kwenye siti. Kisha nikashuka na fimbo zake na kuanza kutembea. Nikamsikia abiria mmoja akisema kwa sauti, "Sasa we mbona unaondoka na hizo fimbo zake?" Kwa sababu tayari fimbo nilikuwa nazo mkononi, nilichofanya ni kukimbia nazo. Wasamaria wema wakaanza kunikimbiza. Bodaboda wawili wakapanda boda na kunikimbiza, wakanikamatia kule jirani na kituo cha daladala cha hostel. Kwa utaratibu kabisa waliniweka mahali, halafu bodaboda moja akarudi na fimbo hadi kwenye daladala. Lakini mara niliona ile bodaboda ikirudi na yule kipofu pamoja na mtu mwingine ambaye alisema kitendo nilichokifanya ni cha ukatili wa kijinsia, lazima twende polisi. Niliomba msamaha kwa nguvu zangu zote, lakini wapi. Nilichukuliwa hadi polisi ambako nilifunguliwa mashtaka ya kupora kitendea kazi cha mtu mwenye ulemavu wa macho. Nililia sana siku hiyo. Nilimwaga machozi kwa wingi. Polisi waliniuliza nini madhumuni ya zile fimbo kama ningefanikiwa kuondoka nazo. Nilishindwa kujibu, wakaniambia niwapigie simu ndugu zangu ili waje. Sikuthubutu kumpigia simu ndugu yeyote. Wale ambao hawapokei simu zangu halafu ndio niwapigie simu kuwaambia kilichonipata, itakuwa gumzo la kudumu. Basi nilimpigia simu Juli na Moze. Wakaja kwa nyakati moja, waliongozana. Nilimwambia kilichonitokea. Juli hakushangaa kwa sababu ndiye aliyenishauri kumpora fimbo mtu asiyeona. Moze alibaki akiniangalia tu asiwe na la kusema. Nadhani moyoni alikuwa na mengi, ila kwa sababu pale ni polisi alishindwa. Polisi walimwachia yule mtu asiyeona. Mimi nikaingizwa mahabusu ya polisi, nikiambiwa kwamba kesho yake nitapelekwa mahakamani kusomewa mashtaka. Yule mtu aliyekuja na bodaboda na kukomalia alichukua mawasiliano ya mtu asiyeona, akasema atakuja naye mahakamani kwa ajili ya ushahidi. Nilimlani sana. Kesho yake asubuhi nilipelekwa mahakamani. Niliyempora fimbo alikuja na yule mtu. Juli na Moze pia walikuja, wakiwa na barua ya serikali ya mtaa tayari kwa kuniwekea dhamana. Nilisomewa mashtaka nikakataa kwamba sikumpora fimbo yule kipofu. Kwenye mashtaka waliandika fimbo nyeupe, ni kweli zilikuwa nyeupe. Kesi ikapigwa tarehe na hakimu akasema dhamana iko wazi. Ndipo barua za kina Moze zilifanya kazi. Tukiwa njiani, Moze akasema anakwenda maktaba ya taifa, kuna kitabu anakwenda kukichukua. Mimi nikawa nipo na Juli, hakutaka kusubiri, akaniambia, Nilimpigia simu mzee Meki kumsimulia yaliyokupata huku. Kwa bahati akaniambia yupo Makete kwa mganga wenu. Alimsimulia mganga akamwambia akwambie wewe utafute maji yaliyooshewa maiti ya mtoto chini ya miaka 12. Uoge mchana kutwa mara tatu. Alimsimulia mganga akamwambia akwambie wewe kwamba utafute maji yaliyooshewa maiti ya mtoto chini ya miaka 12. Uoge mchana kutwa mara tatu. Kesi yako itafutwa. Zilikuwa habari njema sana kwangu. Lakini kitanzi kilikuwa kwenye kuyapata hayo maji ambayo yalioshewa maiti ya mtoto mdogo chini ya miaka 12. Sehemu ambayo nilijua naweza kupata maji ni mochwari. Lakini mimi nikienda mochwari nitajielezaje kwamba nataka maji ya kuoshea maiti ili nikafanyie nini? Halafu je, huyo mtu wa mochwari akiniweka chini ya ulinzi kama kwenye fimbo ya mtu asiyeona, itakuwaje? Juli akaniambia, unaonaje kuhusu hilo? Nilimjibu kwa mtazamo wangu kama nilivyowaza, nilimjibu nikimuonesha wasiwasi wangu. Juli akasema, sikiliza ndugu yangu, hii kesi yako ni kubwa. Hivi unajua kwamba hata watu wa haki za binadamu wakisikia watasimama kidete kuhakikisha unafungwa. Kumnyang'anya mlemavu nyenzo ni kumnyanyasa kisaikolojia. Kwa hiyo fanya ufanyavyo uhakikishe kesi na kwisha. Halafu pia utambue kuwa ikichukua muda mrefu wazazi wako watasikia. Unadhani itakuwaje? Nilimjibu Juli kuwa wewe una wajibu mkubwa wa kunisaidia kesi ife kwa sababu wewe ndiye uliyenishauri kumpora fimbo mlemavu wa macho. Siku iliyofuata mimi na Juli tulikwenda hospitali moja kwa lengo la kufanya maarifa ya kupata maji yaliyooshewa maiti ya mtoto chini ya miaka 12. Juli aliongea na mtunza maiti moja, mimi nikiwa nimesimama kwa mbali. Nikawaona wanakuja kwangu wote, nikataka kukimbia. Juli akaniambia nisikimbie mambo mazuri. Waliponifikia Juli akaniambia jamaa anataka 20,000 kwa maji ya lita 5. Yeye akasema ana shilingi 15,000. Bahati nzuri mimi nilikuwa nina 7,000. Kwa hiyo 20,000 ilipatikana. Akasema tumwachie namba ya simu atatupigia ili kufuata atakapoosha mwili wa mtoto huyo. Kesho yake asubuhi Juli alinipigia simu. Akasema kuna mganga akaambiwa yupo Buguruni. Yeye ni kiboko wa kuzifuta kesi nzito zote, hata ya mauaji ya kukusudia. Juli alinishauri twende. Wakati tunasubiri simu ya mtunza maiti kwa sababu ni karibu na hana gharama kubwa, tulikwenda Buguruni huku Juli akiongea na simu na mtu. Nadhani alikuwa anampa maelekezo ya kufika kwa mganga huyo. Tulimkuta mzee mmoja anashona viatu nje ya nyumba yake. Alitukaribisha huku akituonesha viti vya kukaa. Baada ya kujitambulisha madhumuni ya kwenda pale, mzee alituingiza ndani kwenye chumba kimoja chenye giza. Tulikaa humo, akawasha taa ya umeme. Juli ndiye aliyemsimulia kila kitu. Sio kwa mambo ya utajiri, bali kwa kesi yangu ya kumpora fimbo yule mtu asiyeona. Mganga akauliza, na kwa nini wewe bwana uliamua kumpora mlemavu wa macho fimbo ambayo unajua ndiyo miguu yake? Niliwahi kumjibu ili Juli asije akazungumzia mambo yangu ya kutafuta utajiri. Nilipata tenda ya ile fimbo. Niliambiwa ina pesa nzuri, kwa hiyo niliichukua nikaiuze kwa huyo mtu. Mganga alitingisha kichwa kwa masikitiko huku akiniangalia mimi. Alichukua karatasi nyeupe akachukua kalamu na kisha kuandika mwandiko wa mcharazo, kisha kaniambia, kwa kawaida dawa ya moto ni? Nilimjibu ni moto. Akakataa.
Akasema dawa ya moto siku zote ni maji. Nilitingisha kichwa cha kumkubalia kwamba dawa ya moto ni maji. Akasema sasa kama dawa ya moto ni maji na sio moto, basi ili kuizima kesi yako lazima utumie tukio linaloendana na lile. Wewe ulimpora fimbo kipofu mtu asiyeona. Kwa hiyo inabidi umtendee ubaya mtu asiyestahili kutendewa. Hapa naambiwa na ndugu zangu kichwani kwamba lazima umbake binti bikira, yaani ambaye hajaingiliwa na mwanaume. Hiyo ndiyo maana ya dawa ya moto ni maji. Kwa kufanya hivyo, wale mashahidi wa kesi hakuna atakayefika mahakamani kutoa ushahidi, kwa sababu kesi yako inaonekana mbaya wako ni shahidi. Alichosema ni kweli kabisa kwamba mbaya wa kesi yangu alikuwa shahidi. Yule jamaa aliyekuja na mlemavu wa macho akasema lazima twende polisi na yeye atakuwa shahidi mahakamani. Na kweli alikuja mahakamani akimleta niliyempora fimbo. Wakati anaongea hayo yote bado alikuwa anaendelea kuandika kwenye lile karatasi. Akainua macho kuniangalia nitakachojibu. Mimi nilimwangalia Juli atasemaje. Juli naye aliniangalia mimi kwamba nitasemaje. Nilimuuliza mganga, sasa mganga, hilo la kumbaka binti ambaye hajatolewa bikira si kesi mbaya hiyo? Miaka 30 jela. Mimi sasa hivi nina miaka 27, nikienda jela miaka 30, nitatoka nina miaka 57, hata wewe sitakukuta. Sijasema ubake ili uende ukamatwe uende jela, bali ubake ili uiwe kesi yako. Sasa kama utakamatwa huo ni uzembe wako. Hata yule uliyempora fimbo unataka kuniambia kwamba hukuona njia nyingine ya kuipata fimbo zaidi ya kumpokonya akiwa kwenye daladala? Swali hilo la mganga sikulijibu. Nilimkazia macho tu nikamuuliza, je, nikimpata msichana mwenye umri kama miaka 22 lakini bikira nikamtoa huyo si sawa tu? Mganga kanijibu, dawa inataka binti asijitambua, yaani chini ya miaka 18. Nilimuona mganga kama hakuwa tayari kunisaidia, bali lengo lake lilikuwa nifungwe. Juli ambaye alikuwa kimya akakata ukimya kwa kusema, Matiasi, mimi nitakuonesha jinsi ya kufanikiwa kumbaka binti wa umri huo bila kuonekana wala kujulikana na mtu. Nilimkubalia Juli. Mganga akasema, siku nitakayofanikiwa tu nisioge wala kujifuta popote nirudi kwake, hata kama itakuwa saa 6 za usiku, ili yanitengeneze dawa ya kumaliza kesi yangu. Basi tuliondoka na Juli. Njiani akaniambia anapoishi yeye kuna mabinti watatu ambao anaamini kabisa bado hawajatolewa usichana wao, na mara nyingi huwa anawaona wanazurula au kwenda dukani hata usiku. Nilijadili hilo na Juli kwa muda mrefu namna ya kufanya. Akasema naweza kutumia njia ya kumuhadaa mmoja, akikubali kwenda naye gesti, basi zoezi litakuwa limekwenda vizuri sana. Niliona wazo la kumwadaa binti, yani kumtongoza kwa chambo chochote, ni kizuri sana kuliko kuvamia. Ilikuwa siku ya Alhamisi saa 1 jioni. Nilikwenda anapoishi Juli kwa nje kama nyumba ya tatu kuna duka. Nilikaa hapo nikaagiza soda. Kabla ya siku hiyo sikuwahi kufika eneo hilo. Mara nyingi nilikuwa nakutana na Juli kwa Matias, ambako kuna umbali wa kutembea kwa dakika 5. Basi nilimtumia message Juli kwamba nipo dukani tayari. Yeye ndiye aliyenipa maelekezo ya kufika pale na kumjulisha. Alichofanya Juli, alimtuma binti mmoja kati ya wale watatu waliosema aje dukani kumnunulia sabuni ya kuogea. Akaniambia kuna binti amevaa suruali ya jinsi na t-shirt, anakuja kununua sabuni, koma naye akikubali muahidi kesho mkutane mahali.
Nilimwambia poa ndugu yangu. Akili iliniambia natakiwa kuhakikisha namaliza mambo haraka ili ikifika tarehe ya kesi angalau niwe nimeshapata dawa ya kufuta. Tarehe ya kesi ilikuwa baada ya siku 14 tu mbele. Sasa zilibaki siku 9. Kweli alikuja binti aliyevaa alivyoniambia Juli. Binti alionekana kama ana miaka 14 mpaka 16 hivi. Lakini alikuwa mrefu. Ni kweli alikuwa hajafikisha miaka 18 hata kwa kumwangalia kwa macho. Dukani hapakuwa na mtu mwingine mteja. Wakati binti anasimama kutaka sabuni, mimi nikashuka ngazi hadi chini. Nikaenda mbele kidogo kuna nyasi. Nilijifanya naongea na simu huku macho yangu yakiwa dukani kumwangalia yeye. Mara nikamwona yule binti anatoka dukani. Anakuja uelekewa nilipo mimi. Alipokuwa anataka kunipita kwa mgongo nilimsalimia. We binti, hujambo? Sijambo, shikamo. Akasimama. Marahaba, unakaa wapi? Pale mbele. Unaitwa nani? Sinai. Unasoma? Ndiyo. Una simu? Sina, mi bado mwanafunzi. Wanafunzi wenzako mbona wana simu? Wanazitumia jioni, mimi nitakununulia simu kesho. Wapi? Dukani. Nitaipataje? We kesho saa 1 njoo hapa dukani nitakupa. Kweli? Kweli, huamini? Siamini mpaka niione. Basi nilikubaliana na binti yule kesho yake saa 1 aje pale dukani nimpe simu yake. Baada ya binti kuondoka, nilimtumia meseji Juli kumpa mrejesho. Akasema niondoke kesho atakwenda kwa Moze, tukutane kule tuongee. Kesho yake saa 4 asubuhi Juli alinipigia simu, akasema nimkute mahali ili tuongee kwa uhuru badala ya nyumbani kwa Moze, kwa sababu yeye asingekubaliana na mipango yetu. Kweli nilimkuta Juli hapo mahali aliponielekeza. Aliniambia hakikisha jioni unakwenda kweli. Mtaa wa 5 kama unatokea barabarani kuna gesti. Mpeleke pale uombe short time, yani muda mfupi. Malizana naye kisha mdanganye lolote ili uondoke umwache yeye wakati lengo letu limefanikiwa. Nilimwambia sawa, nitafanya hivyo. Nakumbuka kesho yake ilifika, tangu asubuhi nilipambana kupata pesa angalau shilingi 15,000 tu. Na mpaka kufika saa 11 jioni nilifanikiwa. Saa 12:30 nilianza safari kwenda kwenye ile gesti aliyonielekeza Juli. Kweli nilikubaliwa kupata chumba cha muda mfupi. Nikamwambia muhudumu nitarudi. Nilikwenda hadi kwenye lile duka nililomsubiria Sinai jana yake. Nilimwambia Juli kwa meseji kwamba nipo dukani. Tayari kigizagiza kilishaingia. Mpaka saa 1:30 Sinai alikuwa hajafika. Ilifika mahali nilianza kukata tamaa nikijua hawezi kuja tena, hasa kwa binti kama yeye ambaye bado yuko nyumbani kwa wazazi na ni mwanafunzi. Nilitaka nimtumie message Juli ili amtume. Lakini mara nikamwona binti anakuja, amejifunika kanga kichwani ikashukia mabegani. Alikuwa yeye mwenyewe, alikuwa peke yake. Sikutaka anikute dukani. Nilishuka nikatembea hadi pale niliposimama jana yake huku nikijifanya naongea na simu. Alinipita hadi dukani bila kunisalimia. Nadhani ni kwa sababu alijua naongea na simu. Halafu nikamwona anatoka dukani, nikaitoa simu sikioni. Aliponifikia akasimama na kuniamkia shikamoo. Marahaba, hujambo Sinai? Nilijua umelala. Alijibu salamu yangu akasema alikuwa anamalizia kuosha vyombo. Nilimuuliza uliaga kuja kununua nini dukani?
Akanionyesha kipande cha sabuni ya kufulia. Nilimwambia simu nilishanunua ipo guest nilipofikia. Akaniuliza nimefikia wapi. Nilimtajia jina akasema naijua, ilikuwa lazima aijue kwa sababu ipo jirani na kutokea barabara kuu. Sasa twende ukaichukue sasa hivi. Sinai alikataa katakata kwenda gesti. Akasema atatafutwa. Hapo alishaanza kutembea kuondoka, nikamwambia, basi sikia Sinai, simama kwanza. Alisimama, basi njoo kesho uichukue. Saa ngapi? Aliniuliza swali. Wewe muda wako mzuri ni upi? Mimi natoka shule saa 9. Nitakuja saa 10 basi, lakini nikija Sky unanipa simu yangu naondoka, sawa? Alisema Sinai, nilimwambia sawa. Basi nikiwa nyumbani kwangu kitandani, nilikumbuka kuwa kuna simu tunaisubiri ya mtu wa mochwari. Nilimpigia simu Juli nikamuuliza, akasema hajapigiwa simu na mbaya zaidi. Sisi hatukuchukua namba ya yule mtu zaidi ya yeye kuchukua namba ya Juli. Tulikubaliana kwamba tuendelee kumvutia subra. Lakini zikipita siku mbili tuende, nikampa na mrejesho wa binti Sinai. Basi siku nyingine ilifika. Sikutoka nyumbani hadi saa 7 tayari kwa kwenda gesti. Nakiri kwamba kwa wakati ule tangu kesi yangu ya kumpora fimbo mlemavu wa macho kuanza, akili yangu ilikuwa haipo sawa kabisa. Nilikuwa napambana ili kesi ife bila ndugu zangu kujua, hasa hasa baba na kaka James. Kwa upande wa baba sikutaka ajue kwa sababu angenifokea sana, na maswali yangekuwa mengi kuhusu mimi kumpora fimbo mlemavu wa macho. Na alishaniambia nipambane kutafuta pesa kwa njia halali. Akanisimulia siri ya utajiri wa kaka James. Kwa upande wa kaka James sikutaka ajue kwa sababu tulivyoachana mara ya mwisho alinisema kwamba nimeanza kuota mapembe. Nilimjibu nilivyotaka. Niliamini kaka James angejua, angeweza hata kukesha kwenye mizimu yake ili mimi nifungwe ndugu wanicheke zaidi. Basi nilichukua chumba kwenye ile gesti baada ya kufika. Sikuweza kuchukua cha muda mfupi kwa sababu sikujua Sinai atakuja muda gani sahihi. Nilichukua chumba kwa matumizi ya saa 24. Yaani nitaondoka kesho yake. Basi niliingia chumbani kwangu. Lakini muda mwingi nilibaki nikiogopa, nilikuwa nikitetemeka. Wasiwasi ulinijaa kwa kauli ya Sinai kwamba akija hakai anachukua simu niliyomnunulia na kisha kuondoka. Sasa nisipombaka si nitakuwa sijafanikiwa zoezi langu. Nakumbuka ilikuwa saa 10:10, mlango wa chumba cha gesti uligongwa. Nikaenda haraka kufungua. Sijui ni wewe, kuna binti nje anaulizia mgeni wake, aliniambia muhudumu wa gesti ile. Nilitoka hadi mlango mkubwa wa kutokea nje. Nilimkuta Sinai amesimama akiwa na begi la shule, akiwa ndani ya uniform tena. Niliogopa zaidi. Lakini nilitambua muda wangu sahihi wa kutimiza mambo niliyoambiwa na mgangani ule. Hivyo sitakuwa na muda tena. Nilimshika mkono Sinai nikaongozana naye hadi kwenye chumba nilichochukua. Nikafunga mlango huku nikimwambia tumalizane kwanza ndipo nimpe simu yake. Alikataa akisema yeye bado mwanafunzi na bado mdogo. Kwenye udogo nadhani alimaanisha hajaondolewa usichana wake. Sasa katika hali ile ningemwachaje wakati alishaanza kuitumikia kazi yangu kwa asilimia kadhaa. Sinai alipambana na mimi ili kuhakikisha simpati. Alibana miguu huku akisema, mimi napiga kelele usiponiacha niondoke, nitasema unanibaka.
Nilimjibu kuwa na mimi nitasema ulikubali mwenyewe ndiyo maana ukaja gesti. Akasema uliniambia utanipa simu, hukusema unataka kunibaka. Mazungumzo yote haya tuliyafanya huku tukipeana maneno ya kisheria, kwamba atasema nambaka na mimi nikasema alikubali mwenyewe. Na kisha akasema neno la kisheria, mimi sijafikisha miaka 18, kwa hiyo unanibaka. Hilo nililitambua kwamba kisheria binti akiwa chini ya miaka 18 hawezi kujitambua, kwa hiyo hata ukikutwa naye na alikubali mwenyewe unahesabiwa unambaka. Mimi akili yangu ililalia hapo kwenye kumbaka ili nifanikiwe mambo yangu, yaani kesi yangu ifutwe. Hayo ya kusema hajafikisha miaka 18 yalimuhusu yeye zaidi na sio mimi. Sasa niliamua kuichana sketi yake ili nipate nafasi ya kumwingilia vizuri. Nilitumia nguvu kubwa, sketi ikafumuka kufuata nyuzi za cherehani, halafu nikachana nguo yake ya ndani. Lakini ghafla mlango kagongwa. Nilitoka haraka kitandani huku navaa suruali, maana nilishaivua nguo nikabaki na boksa tu. Nikasema niende kufungua ili niwe huru baada ya kumalizana na huyu aliyegonga mlango. Mama yangu, nilikuta watu wake kwa waume kama 10 wamesimama mlangoni wana hasira vibaya sana. Nikasema Mungu wangu, nimekwisha na kwenda jela mimi kwa kubaka. Tumeambiwa umeingiza mwanafunzi humu ndani, fungua tuone, alisema mmoja wa wale wanaume. Nilifungua mlango, wakaingia na kumkuta Sinai kitandani, amejinamia kwa kujiziba sura na viganja vya mikono. Alikuwa anaona aibu. Wakati mwanamke wa mwisho anaingia akiwa ameongozana na mhudumu, mimi nilitoka mbio. Mbio kwa maana ya mbio. Hakukuwa na mtu mwenye uwezo kunikimbiza kutokana na umri wao. Mwenye umri mdogo alikuwa mhudumu tu, lakini mdada. Hivyo angenikamataje? Basi nilikimbia kwa bidii zote nikijua ndio usalama wangu wa kukwepa kifungo. Kinyume chake au ulegelege wowote nilijua na kwenda kuozea jela. Nakumbuka sikuwa na viatu zaidi ya soksi. Na nashukuru wakati navua suruali mle chumbani, simu niliiweka mfukoni wa suruali. Ingekuwa mezani ningeiacha. Kwa hiyo ningekamatwa kirahisi sana. Baadhi ya maeneo niliyokuwa napita nikikimbia, watu waliniangalia kwa mshangao. Lakini hakuna aliyetaka kuunga mbio za kunikimbiza kwa sababu hakuna kelele ya mwizi iliyokuwa inanifuata kwa nyuma. Nilipofika kituoni nilipanda bajaji hadi mahali nikashuka. Nikaenda dukani kununua kanda mbili za shilingi 1000, nikapanda daladala hadi nyumbani. Nilifikia kitandani pu. Nilimpigia simu Juli nikaongea naye kilichojiri. Kaka, nimenusurika kaka.
Kuna nini kaka? Alikuja binti?
Juli aliniuliza swali. Alikuja kaka, lakini wakati namfosi kumbaka mlango kagongwa. Nilipofungua tu, aise, watu kibao walikuwa mlangoni wakafosi kuingia wakisema nimeingiza mwanafunzi. Hata hivyo nilipata upenyo nikatoka mbio kaka. Da, yani ni soo kubwa.
Ngoja kwanza Matiasi. Umekamatwa au umeokoka?
Juli aliniuliza. Juli, niko kitandani muda huu kaka, nimeokoka.
Da, aise, afadhali. Hapo nikwambie kitu. Mhudumu aliyekupa chumba ndiye aliyekuchoma.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua mbaya zaidi mtoto alikuja amevaa sare za shule. Sasa hapo si aliingia na ushahidi. Nilishaichana sketi na nguo za ndani.
Mwisho tulipanga na Juli kesho yake twende kule hospitali tukamuulizie yule mtu wa mochwari kuhusu yale maji ya kuoshea maiti kama tulivyoongea naye. Sikutaka kutoka nyumbani siku hiyo. Nilikuwa sina hamu ya kwenda popote pale. Kwanza sikuwa nasikia njaa wala kiu ya maji. Kwenye saa 2 usiku Juli alinipigia simu huku akicheka. Na kisha akasema,
Nimepata mchapo wote. Kumbe binti alitakiwa kutoka shuleni saa 12 maana aliingia mchana. Lakini akaenda kupoteza muda mahali ili aje kuchukua simu uliyomdanganyia. Yule mhudumu anamjua mama wa binti. Na alimuuliza umefuata nini hapa guest, akasema kuna mtu ana simu yangu, hivyo nimekuja kuchukua. Mhudumu akampigia simu mama wa binti akakusanya watu. Kwa hiyo miongoni mwa wanawake waliokuja alikuwepo mama mzazi wa binti. Lakini binti amekiri kuwa hukufanikiwa kufanya lolote.
Alisema Juli, nikashusha pumzi kwa kasi. Aise, sijui nifanye nini. Naona kama kesi yangu nitafungwa tu. Maana jamaa wa mochwari yuko kimya. Binti naye zoezi alikufanikiwa. Na siku za kesi zimekaribia, nifanye nini ndugu yangu Juli?
Kwanza kesho twende kwa jamaa wa mochwari kwanza. Halafu tutajua nini cha kufanya. Lakini tumwamini Mungu ndugu yangu.
Basi usiku nikiwa nimeshalala, nilishtuka na wazo. Wazo lenyewe lilikuwa kwamba Moze huwa anasali sana. Kwa nini nisiende kumwambia aniombee ili kesi yangu ikomeshwe? Wazo hilo lilidumu kichwani mwangu hadi nilipoamka asubuhi. Niliondoka asubuhi sana hadi kwa Moze. Lengo la kufika mapema ili kumwahi Juli kabla hajawasili kwa safari yetu. Kama nilivyosema, Moze alikuwa ni muombaji sana. Kwa hiyo nilipofika nilimkuta na sali chumbani kwake. Nilikaa sebleni kumsubiri. Alipomaliza alitoka kunisalimia. Nikamweleza shida yangu, akasema, Matias, wewe nimeona kama umechagua kumtegemea shetani ndio akupe utajiri ambao ni haramu. Utajiri wa Mungu ni halali, hata matumizi yake ya pesa hayana masharti yoyote. Wewe kutafuta kwako pesa unakwenda kumpora nyenzo anayotumia kipofu kutembelea. Ni ubinadamu kweli? Angefikaje nyumbani kwake? Wewe una macho, lakini huna pesa. Unatafuta pesa kwa kumtendea uovu mtu ambaye hana macho wala hana pesa. Nilimwambia Moze kuwa maneno yake yaliniingia na alikuwa sahihi kabisa. Basi Moze aliomba na mimi na alisema tusimame wote tuombe. Tuliomba na kusali kwa karibu dakika 10 tukamaliza. Moze akasema yamekwisha. Baadaye alikuja Juli, tukaondoka wote kwenda hospitali. Kule tulimkuta mtu mwingine mochwari, akasema mwenzake yupo likizo. Basi tuliaga na kuondoka, lakini akatuuliza tulikuwa na shida gani. Juli akasema tutarudia kija. Njiani Juli aliniambia mambo ya dili mara nyingi hayadokezwi kwa mtu asiyehusika. Unaweza kumharibia mtu kazi, nilikubaliana na yeye. Basi siku ya kesi ilifika, nilianza kuona mkono wa Mungu wa Moze. Kwa sababu yule mlemavu wa macho hakutokea wala yule shahidi naye hakutokea. Hivyo kesi ilisogezwa tarehe ya mbele ambapo ilipofika tu. Pia hawakutokea. Mara ya tatu pia hawakutokea. Hakimu akaifuta kesi yangu kwa kuniambia niko huru, hakuna ushahidi wa kunitia hatiani. Basi tulitoka na Juli kurudi nyumbani kwa Moze tukiwa na furaha iliyopitiliza. Niliona nina amani kuliko wakati mwingine wowote katika maisha yangu. Tulimkuta Moze anasoma Biblia. Tulifikia kucheka na kumpiga makofi huku tukirukaruka huku na kule. Nilimwambia Moze niko huru, kesi imefutwa.
Basi maisha yaliendelea, lakini mawazo ya kutafuta utajiri bado nilikuwa nayo. Safari hii sikuwa namfikiria mganga Kumbukumbu wa Makete. Nilimuona kama alinidanganya. Lakini pia sikutaka kutafuta kwangu utajiri nimshirikishe Juli. Nilijua kumshirikisha Juli ni kumfanya Moze naye ajue. Maana angeona mawasiliano yetu ya mara kwa mara angetilia shaka. Basi nakumbuka siku hiyo nilimuomba Juli namba ya simu ya yule mzee Meki ambaye alisema ni tajiri mkubwa sana. Akaniuliza, nilishakupa namba yake siku ile, unataka kumwambia nini? Isivyokuwa bahati sikuisevu. Nataka kukutana naye, kuna mambo najua atanishauri. Kweli alinitumia namba ya mzee Meki, nikampigia simu pale pale na kujitambulisha. Akasema yupo ofisini kwake, nilikwenda nikamkuta. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonana naye live. Akaniuliza kuhusu kesi yangu, kama mtakumbuka yeye ndiye aliyeongea na mganga Kumbukumbu. Akamwambia ni mpore fimbo kipofu. Nilimsimulia kilichotokea. Akashangaa sana kusikia nilikamatwa hadi kufika mahakamani na kesi ilifutwa kwa mlalamikaji na shahidi kutotokea. Baada ya hapo nikamweleza shida yangu kwamba bado nautafuta utajiri. Nakumbuka mzee Meki alicheka sana. Akaniambia jambo ambalo sikuwa nalijua hata siku moja. Akasema, hivi Juli unajuana naye siku nyingi? Nikamwambia ndiyo, ndugu yake ni rafiki yangu mkubwa. Akasema sasa kwa nini asiendelee kukusaidia? Nilimwambia naona yeye mwenyewe pia anapambana kutaka kutoka, japokuwa simuoni kama ni mtu mwenye uhitaji mkubwa wa pesa kama nilivyo mimi. Mzee Meki akasema, ina maana wewe hujui kama mganga Kumbukumbu ni baba mzazi wa Juli? Nilishtuka sana kwa hizo taarifa. Nikamuuliza kama ni kweli, kwa nini asinielekeze yeye nyumbani kwao badala ya kumtumia yeye mzee Meki? Akasema hataki wewe ujue, lakini mwenzako anapata pesa za kishirikina kila siku, japo sio za utajiri. Pale kila siku anakuta shilingi 30,000 chini ya mto. Mwaka huu ukipita ataanza kupokea 50,000. Mimi nilikupokea wewe na kukuelekeza kwa baba yake kwa sababu Juli aliniambia ni rafiki yako mkubwa. Na namba yako nilisevu rafiki wa Juli. Basi baada ya hapo mzee Meki akaniambia kuwa kuna mganga mwingine yupo Mlandizi. Lakini ndani ndani sana, yeye anatoa utajiri ila masharti yake ni kiboko. Ndiyo maana watu wanamkimbia. Katika mazungumzo yangu na mzee Meki, alinielekeza huku Mlandizi kwa mganga mwenye masharti mengi. Akasema ni mahali ambapo siwezi kwenda na kurudi siku hiyo hiyo kwa jinsi kulivyo ndani ndani sana. Nilimwambia nitarudi siku hiyo hiyo. Akasema sitaweza hata iweje, ni ndani ndani sana. Basi nilimuomba anielekeze, akanipa ramani hadi Mlandizi. Halafu nachukua bodaboda hadi mahali, halafu napanda baiskeli hadi mahali, halafu natembea kwa miguu hadi nafika kwa huyo mganga. Anaitwa Akilijeje. Wakati naondoka mzee Meki alinipa shilingi 40,000. Lakini aliitoa mfukoni na kuiweka juu ya meza. Akaniambia niichukulie hapo mezani. Alicheka na kuniambia nitakuwa najua sababu, nilimwambia najua. Asubuhi iliyofuata nilifunga safari hadi Mlandizi. Kufika nilitafuta bodaboda ya kunipeleka huko kulingana na maelezo yake. Tulifika mahali bodaboda akaniambia ndio tumefika hapo. Ni baada ya kutembeza bodaboda kwa umbali wa dakika 45 kwenye barabara ya vumbi. Baada ya kuachana na bodaboda nilipanda baiskeli kwenda eneo lingine kwa mujibu wa maelekezo. Tulitembea na baiskeli mpaka nilichoka. Njaa ilikuwa inauma.
Kiu ya maji ilinishika, mwili wote ulikuwa umechoka, sina nguvu. Mwendesha baiskeli akasema pale tulipo tulikuwa nusu ya safari yetu, na hapo mahali ninapokwenda anaweza kutokea Magindu, Kidugalio hadi Mkulazi Morogoro. Nilishangaa kuingilia Mlandizi halafu kwenda kutokea Mahenge. Ni mbali sana. Ni mzunguko mkubwa. Nilimuuliza hakuna njia ya kupitia kwa Mahenge moja kwa moja badala ya Mlandizi, akasema hakuna. Hapakuwa mbali kufika nilipokusudia. Nilifika lakini jioni kabisa. Nilimuulizia Akilijeje nikampata. Baada ya mazungumzo Akilijeje akaniambia nimefika, lakini akasema lazima nilale ili kazi yangu aifanye siku inayofuata asubuhi sana. Kwa hiyo siku hiyo nikawa mgeni wa mzee Akilijeje. Nilipatiwa mahali pa kulala na niliwakuta wateja wengine wawili wanaume wenzangu. Mmoja alisema ana kesi ya mauaji ndio alikwenda kule kwa kuelekezwa. Lengo lilikuwa kuizima kesi hiyo ambayo ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Mwingine alisema alikwenda kwa sababu mkewe alifariki dunia. Lakini aliambiwa na Wasamaria wema kwamba alichukuliwa msukule na baba yake mzazi, yaani mkwewe. Na mimi niliwaambia nilifuata kufunguliwa mambo yangu, maana yalifungwa, kwa hiyo yalikuwa hayaendi sawasawa. Basi tulilala wote chini kwenye mkeka mpaka kuna kucha. Baridi ilikuwa kali sana siku hiyo. Kwa hiyo tulichelewa kuamka. Nilikubali maneno ya mzee Meki kwamba siwezi kwenda na kurudi. Kwa hiyo pia nilibeba kibegi na chenye nguo mbili na kishuka cha Wamasai cha drafti. Mganga alimwita mmoja kati ya wale wenzangu. Alikwenda kushughulikiwa. Akaitwa mwingine huku yule wa kwanza kiaga. Alitumia kama saa moja kufanyiwa tiba yake. Wa pili alitumia kama saa mbili kasoro, nikaitwa mimi. Mganga mzee Akilijeje alinitaka nianze upya kujieleza. Sasa wakati najieleza, yeye alikuwa akipiga miayo kwa wingi na mfululizo. Miayo ya nguvu, halafu akamalizia kama anataka kutapika. Nilipomaliza na yeye akamaliza. Hakupiga tena miayo wala kutaka kutapika, akasema, wewe mambo yaliyokukuta ni kwa sababu hukupata kinga kwanza. Waganga wote uliokwenda ni wa kweli, lakini walitakiwa wakupe kinga kwanza ya kuzuia kufahamika. Wengi wanapewa masharti na waganga, lakini wasichojua waganga ni kusahau au kushindwa kuwapa kinga. Mfano mimi nikupe dawa ya utajiri, lakini masharti yake umbake mke wa mtu. Sasa nisipokupa kinga, maana yake utaonekana ukibaka. Kwa hiyo itakuletea shida ukikamatwa. Nilikubaliana naye, akasema kabla ya kunipa njia za kupata utajiri itabidi anikinge, lakini hiyo kinga nitaitafuta mwenyewe mjini nikifika. Alisema ukifika mjini utafute kamba iliyotumika kunyongea mtu, awe amejinyonga mwenyewe au alinyongwa. Ukishaipata nenda usiku mwingi kaitupe kwenye maji ya mto yanayotembea. Iwe usiku mwingi kuanzia saa 7 hadi saa 9. Mwili uliishiwa nguvu pale pale. Kamba ya mtu aliyejinyonga au aliyenyongwa naipataje mimi? Ninavyojua mimi, mtu akikutwa amejinyonga polisi huitwa haraka sana. Na wao ndio huchukua mwili na kamba iliyotumika na kuondoka navyo. Nadhani kamba wanaichukua kama ushahidi. Niliwaza sana kuhusu sharti hilo la kamba. Mganga akaniambia, na kuona kama hili linakupa ugumu. Kweli si kweli? Nilimjibu kweli. Lakini ndiyo dawa sasa. Ndiyo dawa ili usikutwe ukifanya uovu wowote. Lazima upate kamba iliyotumika mtu kujinyonga. Baada ya hapo ndiyo uanze kutumia dawa ya kuupata utajiri sasa.
Nilimwomba mganga anipe njia nyingine kama anayo, ili nifanikiwe kuipata kamba hiyo. Akaniangalia kisha kasema, labda unipe 3200 nikupe kamba ambayo tutaitengeneza mimi na wewe hapa hapa. Nilimpa shilingi 3500. Akasema nikatafute chenji ya ile 500 ili nimpe yeye 200. Lakini pembeni yake niliona 100 200 100, yani 300. Sasa sijui kwa nini alikataa kunipa chenji. Labda ni miongoni mwa masharti ya kazi yake. Nilitoka kwenda kutafuta chenji baada ya kumletea. Tukatoka hadi kichakani. Alichukua kisu akachana mti mmoja ukatoka kamba kamba akazivuta. Alivuta kamba moja kaikata ikaachana na mti. Tulirudi nyumbani, akanikalisha mahali, akaenda nyuma ya nyumba. Aliporudi alibeba paka mkubwa sana. Akaniita mahali penye miti miti. Aliniambia niichukue ile kamba na kuitengenezea kitanzi kisha ncha yake niivalishe kwenye panda ya mti mmoja. Halafu nimvalishe kitanzi yule paka ili kitanzi kimbani na kumnyonga. Nilifanya hivyo kwa maelekezo ya mganga Akilijeje. Paka alifurukuta huku na kule, huku mganga akisema maneno yake mwenyewe. Lakini mwishowe paka alikata roho, alikufa. Miguu yake ya nyuma na ya mbele ilining'inia. Mganga aliniambia nimfungue kamba ya shingoni, halafu nifungue ile niliyoifunga kwenye mti. Mganga alinipa jembe akanionyesha mahali nichimbe kaburi la paka. Aliniambia wakati nachimba kile kitanzi cha kamba nikivae mimi kama tai. Awali lile eneo nilijua ni la makaburi ya kifamilia ya watoto wengi, lakini kumbe ni makaburi ya paka. Nilipomaliza nilimzika paka nikafukia shimo hadi kumaliza udongo wote peke yangu. Nilikuwa nimechoka sana. Jasho lilichuruzika chapachapa. Basi tukarudi ndani na ile kamba ikiwa bado inaning'inia shingoni kwangu kama tai. Baada ya kukaa, mganga kaniambia, hiyo kamba itunze urudi nayo Dar es Salaam. Ukifika hakikisha unakwenda kuitupa kwenye maji ya mto kama nilivyokuambia. Lazima iwe usiku kuanzia saa 7 hadi saa 9. Ukitupa nje ya muda huo utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo zingatia muda ambao mimi nakwambia. Na baada ya hapo sasa ndipo akaniambia jinsi ya kupata utajiri mkubwa. Akaniambia nitakupa dawa ya unga ukifika Dar es Salaam. Tafuta siku ambayo jua linawaka sana, yaani hakuna dalili ya mawingu ya mvua. Sasa mchana wa saa 6 hadi saa 8, beba maji kwenye ndoo kisha tia dawa kwa kuichota kwenye ukucha. Kama huna kucha ndefu utachukua njiti ya kiberiti ndio utakayotumia kuchotea dawa. Tia kwenye maji, yatabadilika rangi kuwa kama damu. Yale maji utayabeba hadi njia panda ambayo watu wanapita sana muda huo. Yaani kama Kariakoo pale Msimbazi na Uhuru, au mataa ya Buguruni, au Mwenge mataa, halafu wewe uvue nguo na kuoga hapo mchana huo. Uoge haraka na uvae na kuondoka. Sasa kama ndoo utaiacha pale pale sawa, kama utaondoka nayo sawa pia. Biashara yoyote utakayoifanya baada ya hapo itakupa utajiri mkubwa sana. Hutakuwa wewe. Watu waliokucheka watakushangaa. Watu uliokuwa ukiwaomba pesa watakushangaa ni wewe kweli au mwingine. Lakini kumbuka kwamba lazima uanze na kutupa kamba ya kitanzi ndani ya maji ya mto, ndipo ifuate kazi ya kuoga njia panda. Na hii kamba ukitoka nayo hapa haitakiwi kwenda kulala ikaamka siku inayofuata. Na sasa utakapokuwa tajiri mkubwa, ili utunze utajiri wako, masharti yake ni haya. 1. Usile vyakula vya anasa.
Yaani usile vizuri. Chakula chako kiwe cha hovyo hovyo. Kama wali usiungwe nazi wala mafuta. Usile mnaita nini sijui chipsi kwa kuku. Hapana. Kula mihogo, nazi, wali mkavu mkavu, najua unanielewa. 2. Usivae nguo ya ndani hata siku moja. Yaani ukishavaa suruali basi, ukivaa kaptura basi. 3. Usioe mke ambaye wamezaliwa mapacha. Najua umenielewa. 4. Hutakiwi kufanya shughuli zako mchana. Kuanzia saa 2 usiku ndio wewe utoke kufanya shughuli zako hadi saa 12 alfajiri, kisha unaingia kitandani kulala mchana kutwa. Lakini kitokea dharura, mfano msiba au kitendo chochote ambacho lazima ukifanye mchana, unaweza kwenda na hutakuwa umevunja masharti. 5. Usije ukanunua gari la kifahari kutembelea. Ukitaka gari nunua ambalo limechoka-choka. Utakuwa unalitengeneza kila likiharibika. 6. Usinunue nguo zikabebana. Ukinunua suruali iwe moja hadi na chaka. Viatu pia hivyo hivyo. Usijali watu watakavyosema kwamba tajiri gani anavaa suruali moja kila siku. Nilimwangalia mganga kwa macho ya kumshangaa. Niliona nachofanya ni kunifundisha ubahiri, yani masharti yake yote kwangu yalikuwa magumu. Kula vibaya maana yake nini? Nini faida ya kuwa na pesa sasa? Nisivae nguo wala viatu kwa kurudia rudia wakati mimi ni kijana. Yaani alitaka kunizeesha ndio afurahi. Eti nisioe mwanamke ambaye kwao amezaliwa mapacha. Kwa hiyo kila nikimpenda mwanamke lazima kwanza nimuulize kama ni pacha au la. Si watanishangaa. Kuhusu gari eti niwe na gari bovu. Yaani kwenye jiji la Dar mimi tajiri niendeshe gari bovu? Hapana, kwa kweli lazima niwe na gari la kumuumiza moyo kaka James. Kubwa kuliko yote aliponiambia eti niwe na kesha usiku kucha. Mchana na lala, sasa hao nitakaokuwa nafanya nao kazi nao wakeshe kama mimi au? Hata hivyo nilimkubalia mganga kwa sababu nilikuwa na taarifa kuwa utajiri wa waganga wa kienyeji haupatikani kirahisi tu. Basi tukamalizana na mimi nikaondoka. Nakumbuka ilikuwa saa 10 alasiri. Njiani nilitaka kutupa kile kitanzi nikagairi. Lakini moyoni nilikuwa mzito kutekeleza masharti ya mganga ili niwe tajiri. Mwishowe nilisema acha nifanye ili nione. Basi niliingia Dar saa 4 usiku. Ajabu siku hiyo niliwahi kufika. Moja kwa moja nikaenda nyumbani, niliweka kibegi changu kidogo nilichobebea nguo, nikatoka na kitanzi hadi mahali ili nikae kutafuta mto gani ambao nyakati hizo maji yanatembea na mto haujakauka. Niliupata. Nikaenda kukaa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa nikivuta muda hadi saa 7 usiku nikatupe kitanzi mtoni. Zoezi hilo lilifanikiwa vizuri sana. Nakumbuka ilikuwa saa 7:30 nilikwenda kutupa kitanzi pale mtoni. Naamini kilienda na maji kwa sababu maji yalikuwepo. Asubuhi ilifika, nikawa na kibarua cha kwenda kuoga maji mchana kweupe kwenye makutano yanayopita watu wengi. Nilijifikiria sana. Ukweli nilisema miongoni mwa masharti magumu ni hili. Nikakumbuka na maneno ya mganga aliposema hivi: nitakupa dawa ya unga, ukifika Dar es Salaam, tafuta siku ambayo jua linawaka sana. Yaani hakuna dalili ya mawingu ya mvua. Sasa mchana wa saa 6 hadi saa 8 beba maji kwenye ndoo. Kisha tia dawa kwa kuichota kwenye ukucha. Kama huna kucha ndefu utachukua njiti ya kiberiti ndiyo utakayotumia kuchotea dawa.
Kisha tia kwenye maji, yatabadilika rangi kuwa kama damu. Yale maji utayabeba hadi njia panda ambayo watu wanapita sana muda huo, kama vile Kariakoo pale Msimbazi na Uhuru, au mataa ya Buguruni, au Mwenge mataa. Halafu wewe uvue nguo na kuoga hapo mchana huo. Uoge haraka na uvae na kuondoka. Sasa kama ndoo utaiacha pale pale sawa, kama utaondoka nayo sawa pia. Basi nilichukua ndoo yangu ndogo ya plastiki nikatia maji na ile dawa ya unga kwa kipimo cha njiti kiberiti. Ghafla maji yalibadilika kuwa kama damu kama alivyochelea mganga mapema. Niliitumbukiza ndoo kwenye fuko kubwa na kutoka nayo. Siku hiyo nilivaa pensi na t-shirt tu. Chini nilivaa sendozi za plastiki ili iwe rahisi kuvua na kuoga. Nilipanda daladala lakini sikuamua kwenda kwenye njia panda alizozitaja mganga. Yeye alitoa mfano tu. Mimi nilikwenda kushuka eneo linaitwa mabanda ya Brashi, nikatembea hadi kwenye mataa ya Chang'ombe. Nilivizia wakati magari yanatoka Kariakoo kwenda Temeke na kupitiliza kwenda Gongo la Mboto. Nikaingia katika nusu ya lami. Nikavua nguo kwa spidi ya kufumba na kufumbua na kuanza kujimwagia maji kuanzia kichwani. Maana ndani ya ndoo niliweka kikombe cha plastiki cha lita 1. Nilijimwagia mara tatu tu. Nikavaa nguo na kutoka mbio. Nilitembea haraka kuelekea Chang'ombe VETA, sijui ndoo iliendeleaje nyuma yangu. Lakini jambo la kwanza ambalo niliamini mganga mzee Akilijeje alikuwa mkweli ni jinsi ambavyo sikuona mtu akinishangaa. Kila mtu alikuwa akiendelea na maisha yake. Nilipofika kituoni nilipanda gari nikarudi nyumbani nikiwa na amani kwamba tayari nilitekeleza masharti mawili ya mganga. Nilipofika nyumbani nilibadili nguo kisha nilikwenda kwa Moze ambako nilimkuta na Juli walikuwa kinitafuta toka jana yake. Maana nilipofika kwa mganga Akilijeje nilizima simu hadi narudi. Moze alisema alikuja hadi ninapoishi hakunikuta. Niliwadanganya nilikuwa nyumbani kwa baba kwa siku mbili na simu yangu ilizima chaji. Kitu ambacho nilianza kuamini naanza kufanikiwa. Juli aliniambia kuna mtu anataka kupelekewa tenga la nyanya kila siku asubuhi. Akasema atanikopesha pesa lakini nitamrudishia baada ya wiki moja ambapo nitakuwa nimepeleka tenga mara 7. Alinipa shilingi 20,000 akanipa na namba ya simu ya huyo mtu ambaye alisema ana biashara ya kuuza chakula Kinondoni. Mtu huyo nilipoongea naye alisema anataka tenga la nyanya liwe linamfikia saa 11 alfajiri. Siamini mambo yalivyokuwa yameanza kutendeka. Mzee Akilijeje alisema kuanzia saa 12 niwe ndani mchana kutwa. Usiku na kesha nikifanya shughuli zangu. Siku ya kwanza nilimfikishia tenga la nyanya yule mteja, nikiwa nimelinunua soko la Ilala. Faida niliyopata nilimrudishia Juli pesa yake siku hiyo hiyo. Halafu ndani ya wiki moja ambayo Juli ndiyo alitaka nimrudishie pesa yake, mimi nilikuwa na shilingi 250,000. Nakumbuka siku moja yule mteja wa Kinondoni alinipa namba za watu wengine wawili ambao alisema na wao wanataka kupelekewa matenga ya nyanya. Nilianza kuwa muuza nyanya mkubwa sasa. Nilipata tenda nyingine na nyingine. Mwishowe kuna wengine walinipa tenda ya kuwapelekea viazi mviringo. Wote walitaka bidhaa kwa muda muafaka kwangu. Watu wa viazi niliwapelekea saa 2 hadi saa 4 usiku mwisho. Nyanya ilikuwa saa 11 alfajiri. Ndani ya miezi miwili mimi Matiasi nilikuwa nashika shilingi milioni 9 za mtaji na faida kila siku napata. Nilishika masharti yote, sikuwa nakula chakula kizuri.
Sikuwa navaa nguo ya ndani wala kufanya starehe yoyote. Sikuwa nimenunua nguo mpya wala ya mtumba, kwa sababu nguo nilikuwa nazo, swala la kuoa halikuwepo akilini mwangu kabisa. Nilisema nipate utajiri mkubwa kwanza. Biashara zangu zilikuwa ambazo mtaji wake nilianza na shilingi 20,000 tu. Kuna siku nilikwenda nyumbani saa 3 usiku, baba aliniambia, ameambiwa mambo yangu ni mazuri. Nilicheka nikamwambia kuwa niliamua kupambana kama alivyowahi kunielekeza yeye mwenyewe. Wakati naondoka nilimwachia baba shilingi 100,000 za matumizi yake. Mama nilimpa 150,000. Baba alinisindikiza akinionya nisije nikawa napata pesa kwa kuua ndugu zangu. Nilimwambia hapana baba. Nakumbuka siku moja nilikwenda kufungua akaunti benki. Nilibeba shilingi milioni 17. Mle ndani ya benki nilikutana na kaka James. Akaniuliza nimekwenda kuweka pesa za nani, maana aliona nimebeba kibegi kidogo. Nilimwambia ni pesa zangu. Akaniambia we uliye tu utawai. Akimaanisha zile pesa sio zangu, sikumjibu neno. Baada ya kuweka pesa nilirudi nyumbani kulala. Saa 1 usiku nikatoka kwenda kuanza biashara ya kusambaza viazi. Baadaye alfajiri nyanya. Ndani ya miezi 6 nilikuwa na pesa nyingi sana. Kuna wakati nilihisi kuwa huenda mbali na kupata pesa za biashara, lakini huenda kuna pesa naletewa na mtu nisiyemuona kwa macho. Nasema hivi kwa sababu pesa ilikuwa inapanda kila siku. Zile shilingi milioni 17 nilizofungulia akaunti sikuwahi kuzigusa. Lakini nyumbani nilikuwa na shilingi milioni 9. Kwa baba nikapeleka shilingi milioni 10 kamili ili aniwekee. Ilifika mahali mimi nyumbani kuwa na shilingi milioni 15 haikuwa ishu kubwa. Mbali na benki na mbali na pesa zilizokuwa nyumbani kwa baba. Siku hiyo nilikaa mahali usiku kula chipsi kavu. Nikawa napiga mahesabu ya jumla ya pesa zangu. Nikapata shilingi milioni 99 na 300,000. Ni miezi 6 tu. Hizi pesa ni nje ya pesa za mtaji ambao nilikuwa nao kila mahali. Kila nilipopiga mahesabu kichwani sikuona sababu ya kupata faida kubwa kiasi kile. Faida ya shilingi milioni 99 na 300,000 kwa miezi 6 ni nyingi sana kwa biashara ya kusambaza viazi vya chipsi na nyanya tu. Nakiri zipo nyakati nilipopiga hesabu niliona kuna pesa zilikuwa zijulikani zilikotokea. Lakini nilikuwa nazo ndio pesa za mauzauza. Sasa kwa kuwa na pesa nyingi kiasi kile, nilianza kuajiri vijana ili wawe wanafanya kazi ya kusambaza viazi na nyanya sehemu mbalimbali. Nikiwa nawasiliana nao kwa simu usiku kucha kuwapa maelekezo. Lakini ilikuwa ikifika saa 12 asubuhi nazima simu. Siwashi tena hadi saa 1 jioni, halafu naoga na kutoka kwenda kutembea na kukutana na watu wangu wa karibu. Niseme jambo moja, shetani ni mbaya sana. Kama nilivyoanza kusema kabla ya kuanza kusimulia mkasa huu kwamba tamaa ni mbaya na tamaa dereva wake ni shetani. Siku zote shetani amekuwa akitafuta mazuri ya mtu kuyageuza kuwa mabaya. Hata kama mazuri hayo yatatoka kwake, badala ya kuyaboresha atahakikisha yanageuka kuwa mabaya. Tayari benki nikiwa na shilingi milioni 100 na nilianza kufikiria kujenga. Ni wazo zuri sana nasema. Mtu ukipata pesa kiasi hicho ukiwaza kujenga kuna kosa? Si ndio watu husema ni akili, ni busara, ni hekima. Lakini mimi nilianza kuwa mlevi. Kitendo cha kuwa huru usiku kucha nikiwa natembea huku na kule, nilijikuta nimekuwa mlevi wa kupindukia. Nilianza kunywa pombe za bei mbaya. Niliweza kuanza kunywa saa 3 usiku hadi saa 11 narudi nyumbani.
Mbaya zaidi niliona kunywa pombe na wanawake wazuri ndiyo ilinoga sana kwangu. Nilikuwa na kunywa pombe mimi nikiwa nimezungukwa na wanawake hata watatu hadi watano. Walikula juu yangu. Walilewa juu yangu na pesa za supu asubuhi niliwakatia. Niliporudi nyumbani vijana walikuja kuniletea pesa nyingi tu za mauzo ya bidhaa. Kwa hiyo maisha yalikuwa rahisi na laini yani. Siku moja Juli alitaka kuonana na mimi, alinipigia simu kuanzia saa 7 mchana hadi saa 12 jioni, akanipata saa 1. Nilimwambia tukutane mahali ambapo yeye alitangulia kufika. Nilimwambia aagize chochote, akaniuliza kama nini, nikamwambia, ndugu yangu, agiza unachojisikia kula au kunywa. Nilifika pale mahali na kumkuta Juli ameagiza bia za nyumbani Tanzania. Nilimsema sana, akabadili akaagiza wine. Baada ya muda mrembo mmoja katika wale ambao nilikuwa na kunywa nao alinipigia simu. Nikamuita nilipo. Juli alipomuona aliniuliza kama ni mwanamke wangu, nikamwambia we mdake tu. Juli akamchukua. Nakumbuka siku hiyo alikwenda kulala naye hadi asubuhi. Wakati Juli anamsindikiza mwanamke huyo, mimi nilikuwa narudi kulala. Ilikuwa ni ajabu kwa Juli kuona jinsi ninavyotumia pesa kwa fujo. Halafu usiku kucha bila kujua kipato changu ambacho nilikifanya kwa siri yangu na mzee Akilijeje aliyenitengeneza. Kwenye manywaji ya kila siku, siku hiyo Juli alinishauri ninunue gari la kutembelea. Alinionya tabia yangu ya kutembea usiku mwingi kila siku ni hatari. Bora ununue kigari cha kawaida. Usiku kuna mambo mengi ndugu yangu, aliyesema Juli. Nilikubaliana na maneno yake. Nilimpa kazi yeye ya kunitafutia gari, nilimwambia liwe zuri. Onyo la mganga niliachana nalo. Siku mbili mbele nilipata gari. Gari lilikuwa aina ya Mitsubishi Pajero, Juli ndiye alikuwa akiliendesha. Tulikwenda popote hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sikufuata masharti ya mganga kwamba nisiponde raha. Nilikuwa najiuliza nisipoponda raha nani ataponda raha na pesa zangu. Sikuwa na mke wala mtoto. Ilifika mahali nilianza kutoka nyumbani saa 11 jioni kwenda kuponda raha. Dereva Juli alikuwa akinifuata nyumbani kunichukua. Sikuwa namlipa mshahara wowote, bali tukiachana nilimkatia pesa ya kutosha. Hadi shilingi 100,000 nilikuwa nampa. Na kama nilivyosema, shetani siku zote hugeuza mazuri kuwa mabaya. Kidogo kidogo na taratibu pesa zilianza kupungua. Baadhi ya wateja walisitisha kusambaziwa bidhaa. Hata nilipotafuta wengine hakuna alikuwa kitaka mzigo. Ilikuwa kidogo kidogo. Pole pole nilirudi chini, ilifika mahali hata kulilea gari, yani mafuta na matengenezo mengine, niliona ni kumaliza pesa. Nikaliuza kwa bei ya kutupa kabisa. Nilianza kutopokea simu za wanawake niliokuwa nalewa nao. Mtu niliyeshindwa kumkwepa ni Juli tu, maana alipajua nyumbani. Lakini ilifika mahali yeye ndiyo alianza kunikwepa mimi kwa sababu nilikuwa namsumbua kwa kumwambia anitafutie mtu anikopeshe pesa za mtaji nitamlipa kwa riba. Kiufupi nilirudi nilikotoka. Nilikuwa kama zamani. Matiasi mimi nikaendelea kuomba pesa ya kula. Baba aliumia sana. Nakumbuka siku moja aliniuliza chanzo cha pesa ambazo ziliisha. Nilimwambia ukweli kwamba zilitokana na uwezo wa mganga Akilijeje. Baba akaniambia, nilikuambia siku ile tafuta pesa halali. Nikakusimulia uwezo wa kaka yako ulipo, kwamba watu wanasema anaua ndugu. Haya, wewe labda hukuua ndugu. Lakini hayo masharti ambayo umevunja huoni kwamba ulikuwa unajifunga kwenye maisha ya kishetani. Wewe ni mtoto wa kike, Mpaka unaambiwa utembee bila kuvaa nguo ya ndani. Unaambiwa usile vizuri. Unaambiwa usifanye kazi mchana na wewe ukakubali. Anza upya Matiasi. Naamini bado Mungu yupo na wewe. Baba alinisomea risala hiyo. Kuanzia siku hiyo mimi sijawahi kuwa na moyo wa kutafuta utajiri kupitia njia ya mganga wa kienyeji. Nilikoma mwenyewe na sasa nina duka kubwa tu linaloendesha maisha yangu. Sina masharti yoyote. Nakula chakula ninachokitaka. Navaa nguo za kisasa. Nalala usiku kama binadamu wengine naamka asubuhi kama binadamu wengine. Labda niwe naumwa. Hata wale watu wenye mawazo ya kwenda kwa waganga kutafuta utajiri nawaambia wasijisumbue. Ni mahangaiko tupu huko. Wapambane kivyao vyao. Mungu yupo na wao. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.